Mimba za utotoni miongoni mwa wanafunzi inaendelea kuwa changamoto kubwa katika kaunti ya Bungoma. Imebainika kuwa watahiniwa 49 wa kidato cha nne na wawili wa gredi ya sita maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Mashariki watafanya mitihani yao wakiwa wajawazito, huku wazazi na washikadau wakitakiwa kushirikiana kupambana na hali hiyo. Mwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga ametamaushwa na idadi kubwa ya watahiniwa wajawazito, akitaka ushirikiano wa viongozi kupigana na tatizo hilo.
Ninasikitika sana kama mama kaunti kwa sababu tunapoanza mtihani kuna baadhi ya watoto wetu wa tayari wako na mimba na wengi labda watazaa wakati wa mtihani.
We should be talking about the people who impregnated them. Who are these ones? Who are these? Can you give us, can you bring forward these people so that tukiendelea kuhurumia wale ambao wamepachikwa mimba, we also deal with these ones wenye wanapachikana mimba.